E bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito Obrigado, najikunguta upupu aga. E bana, na ujumbe muhimu kwako wewe mtazamaji wa Bongo5 TV. Kwanza mkononi mwangu nimeshika karatasi hapa, nataka nikusomee ujumbe ambao unapatikana katika hii karatasi, umenifanya kunitoa mbali zilipo ofisi za Bongo5 kufika mpaka huku maeneo ya Mwanagati, Kitunda unaweza kusema. Hii karatasi bwana ni imeandikwa ujumbe ambao unasomeka Ivo Mapunda Sports and Day Care, karibu kwenye mahafali tarehe 16 mwezi wa 12 2023 uwanja wa Mwanagati kwa Mfipa bana. Kitu ambacho kimenileta leo ni kuzungumza na golikipa wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini amepita katika vilabu vya Simba pamoja na Yanga na vilabu vingine vingi. Lakini kitu ambacho kimenivutia zaidi ni hii bwana Ivo Sports Day Care. Ana shule pamoja na kituo cha watoto kwa ajili ya kupata malezi. Tunaweza kusema tupo na mkurugenzi mkuu wa kituo hichi Ivo Mapunda, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa, lakini amepita katika vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Heshima yako kiongozi.
Nashukuru sana.
Mambo safi?
Safi bwana, karibu sana.
Ah, shukrani sana bwana.
Ndio.
Naona Mwanagati huku mambo ni bulbul.
Bwana Mwanagati, mambo mazuri kama unavyoona hali ya hewa, lakini pia ndo nyumbani, lakini pia na shule yetu iko hapa, kwa hiyo tunashukuru sana. Pia niwakaribishe, nadhani tutapata mambo mengi mazuri, tutaongea vizuri, na kikubwa tu tumshukuru Mungu kwamba mmefika na karibuni sana.
Ndio. Vyeo vyako vinasomeka kama ambavyo vipo, maanake ni mchezaji wa zamani, ni kocha wa timu za taifa, lakini pia ni sasa hivi ni mchambuzi wa masuala ya soka, lakini pia tunasema sasa hivi umeongezeka kuwa ni mkurugenzi. Na nataka nifahamu kuhusiana na hii Ivo Mapunda Sports and Day Care kwanza, kwa maana ni ulianzisha lini? Ina muda gani? Ina watoto wangapi? Lakini una balance vipi? Kwa maana majukumu zako tunaona wewe ni kocha, inawezekana upo timu ya taifa kwa muda mwingi, sometimes unaendeshaje? Maanake lazima mkurugenzi huwe unafuatilia maendeleo ya vijana.
Ni kweli, Ivo Mapunda Sports and Day Care ni vitu viwili tofauti, lakini ni tuseme ni taasisi moja. Kwanza kabisa tulianza na kituo cha michezo ambayo ilikuwa inaitwa Ivo Mapunda Sports Center. Tulianzisha 2016. Mimi baada ya kustaafu nilianzisha kituo cha michezo cha kukuza na kuendeleza vipaji. Na 2016 baada ya hapo tukawa na watoto ambao tunawafundisha mpira ambao pia wanaongozwa na kocha ambaye ni kocha wetu ambaye pia nimemwajiri kwa ajili ya kufundisha watoto. Kwa hiyo baada ya kuona kupata mafanikio, tukawa sasa nikawa nimeamua sasa kuanzisha kituo cha kulelea watoto, yani daycare. Na hiki kituo kilianzishwa kwa makusudi, kwanza kwa sababu tunahitaji watoto. Ona, tunahitaji watoto ambao kwanza wawe wanasoma lakini pia wanacheza, au wanacheza lakini wakati huo huo wanasoma. Kwa hiyo sasa idea ya kuanzisha hiki kituo ilikuwa imetoka kwa mkurugenzi msaidizi ambaye yeye ndo alinifanya mimi niweze kuanzisha hiki kituo. Sawa,
Mkurugenzi msaidizi anaitwa
anaitwa Madam Aira. Actually alinishawishi kwamba kwa nini usianzishe kituo, kutokana kwanza na jina, lakini pia ni kwa sababu una kituo cha michezo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo mzazi atapenda mtoto acheze mpira, wakati huo mtoto anasoma. Kwa hiyo nilianzisha kituo, nilianzisha daycare mwaka jana, nikiwa na maana kwamba ni 2022, 2022 ilikuwa mwezi wa 11, ni mwezi wa pili nilipoanzisha. Kwa hiyo mpaka kufikia mwakani tarehe mwezi wa pili itakuwa ni miaka miwili. Kwa hiyo Actually mafanikio ni mazuri sana. Tulianza na watoto watano tu mwaka jana. Na mpaka kufikia sasa hivi tuna takriban watoto 75. Kwa hiyo ni 75.
75.
Kwa hiyo ni mafanikio mazuri. Na haijaja hivi hivi, haijaja hivi hivi, ni kutokana tu na muongozo jinsi tunaoupata kutoka kwa mkurugenzi msaidizi, lakini pia mazingira tulionayo yanawafanya wazazi waweze kuwaleta watoto. Lakini lengo na madhumuni kwanza, IVO Mapunda nimecheza muda mrefu. Jamii imenisaidia. Mimi nasema ni jamii iliyonisaidia mimi mpaka kufikia hapa, watu mbalimbali kuwaleta watoto. Lakini lengo na madhumuni kwanza, IVO Mapunda nimecheza muda mrefu. Jamii imenisaidia. Mimi nasema ni jamii iliyonisaidia mimi mpaka kufikia hapa, watu mbalimbali, ushauri, walimu, wazazi, hiyo ni jamii. Kwa hiyo kuanzisha kituo cha michezo pamoja na daycare pia mimi narudisha fadhili, narudisha kwa jamii. Kwa hiyo nimebezi sana kuweza pia kuisaidia jamii, kile ambacho ilinisaidia na mimi kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo tuna base zaidi zaidi sasa kwa kuisaidia jamii, lakini pia na kusaidia wale ambao hawawezi, niseme kipato chao ni kidogo. Kipato chao ni kidogo. Sasa hivi ukienda kwenye shule nyingi, ukienda kwenye daycare nyingi, unaona gharama ni kubwa sana. Mtoto gharama labda kwa mwaka mtu anaweza kalipa zaidi ya milioni 2, analipa milioni 3.5. Lakini tukasema sema no, kwa nini? Kama mimi jamii ilinisaidia, kwa nini na mimi nisisaidie jamii? Elimu ni ile ile, sawa? Elimu ni ile ile, mazingira ni yale yale, lakini kwamba ni nafuu. Na mimi natoa kile nilicho nacho kuweza kuisaidia jamii, na pia jamii pia wanatambua huu mchango wangu. Kwa hiyo mazingira tulionayo ni rafiki, sawa. Tuna watoto ambao wanasoma lakini pia wanacheza. Kwa hiyo hatujabagua. Tuna IVO Mapunda Sports Center kwenye soka, IVO Mapunda Sports Center and Daycare watoto wanasoma. Kwa hiyo tunaenda, hatubagui kwamba watoto wanacheza lakini wakati huo watoto wanasoma, wakati watoto wanasoma, wakati huo wanacheza. Kwa hiyo ninachowaomba jamii nzima, serikali, makampuni binafsi, mashirika, watu mbalimbali, tunachohitaji pia ni support kutoka kwao. Tunahitaji support kutoka kwao. Tunahitaji vifaa vya shule vya kusomea. Tunahitaji madaftari, tunahitaji usafiri. Actually ili watoto wale ambao hawana uwezo na wanatamani kusoma ili waweze kupata hiyo elimu.
Nataka nifahamu ni kitu gani special kwa hii IVO Mapunda Sport and Day Care. Maanake tunaona mlianza na watoto watano mpaka watoto 70 na kitu. Maanake ni mafanikio makubwa na watu kuwaamini. Lakini pia nimeona pale nje kwa maana kuna magari. Nataka nifahamu watoto wengine wanapelekwa nyumbani labda na labda school bus unaweza kusema.
Yeah, ni kweli ni vitu ambavyo tuliplan toka mwanzo. Sawa, ni vitu ambavyo tuliplan toka mwanzo kwamba tunahitaji nini ili tuweze kupata mafanikio. Kwanza hata wakati tunaanzisha zilikuwa ni ndoto. Sawa, zilikuwa ni ndoto na ilikuwa ni plani ya muda wa mwaka mmoja kwamba mpaka tutakapokuwa tumefikia mwaka mmoja au miaka miwili na nusu kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo. Sawa. Huduma yetu hapa kwanza, watoto asubuhi wanapata breakfast ikiwa ni pamoja na uji lishe ambao tunakuwa tukiutengeneza, wataalamu hapo wa kutengeneza, lakini pia wanapata chakula cha mchana. Wanapata chakula cha mchana. Na pia tukasema kwamba okay, kuna wazazi ambao wanahitaji watoto waweze kupata huduma ya usafiri. Tukasema okay, tutatafuta usafiri. Na tumepata vipi usafiri? Ni kwamba actually mimi binafsi nilikuwa na usafiri ambayo ni gari binafsi. Nikasema kwamba okay, hii gari binafsi nitaibadilisha. Kwa hiyo nikaiuza, nikatafuta gari nyingine ndogo ya kuchukua watoto kwa wazazi wale ambao wanataka watoto waje shuleni. Kwa hiyo actually ni mipango tu ambayo tumeipanga, lakini pia kuwa na idadi kubwa ya watoto ni ile huduma ambayo tunaipata. Kuna daycare, sasa hivi kuna daycare nyingi sana.
Bwana Chumvi ya Mawe. Kuna daycare nyingi sana ambazo zinatoa huduma ya kawaida tu. Mtoto anaenda labda mtoto anaenda tu anaenda kucheza, anakunywa uji, yani hakuna kitu chochote anachokipata. Sasa tukasema kwamba sisi tuje na mtazamo mwingine. Itakuwa ni daycare ambayo itakuwa inatoa elimu na malezi bora. Kwa hiyo tukasema kwamba tuweke utaratibu wa kuwa na usafiri, watoto wasome, sawa, wapate pia elimu ambayo itakuwa ni bora. Kwa hiyo sasa zile facilities ambazo ziko hapa, kwanza elimu, sawa, na malezi bora yanapatikana, lakini pia kuna michezo mbalimbali. Sawa, umeona kama unavyoona umezunguka kule shuleni tunabembea, sawa, lakini pia tuna mipira ambayo iko hapa na tunahakikisha kwamba kila mtoto anakuwa na mpira wake. Siku za michezo basi kila mtoto anapata nafasi ya kufanya nini, ya kuweza kucheza. Lakini pia mazingira yetu kama unavyoona ndani madarasa yako vizuri, viti, mazingira ya huku nje yanavutia
Hongereni sana, nimetembea na nimeona mazingira ni mazuri sana na ni watoto wana enjoy bila shaka.
kabisa. Watoto wanaenjoy kwa sababu hata mzazi akija hawezi kuchomoka. Akija na mtoto zaidi zaidi mtoto atang'ang'ania aweze kubaki. Kwa hiyo kuna midoli humo ndani, watoto wanachezea chezea. Kwa hiyo mazingira ndio yanayotufanya sisi tuweze kupata watoto wengi na pia elimu, na pia walimu wangu niwashukuru pia wanafanya kazi nzuri sana kuweza.